Inasikitisha kuona wachache wetu wasio waaminifu wanatumia miti hii ndivyo sivyo. Kuna wengine wanakata tu kwa sababu ya maslahi yao, mtu anataka kwa ajili ya mkaa, mtu anataka tu kakate kwa sababu anataka kusafisha shamba lakini hapati utaratibu. Watu wa namna hiyo wanatakiwa kujirekebisha, kwani sheria itachukua mkondo wake. Na nipende kusema na kuwaagiza kwa levo ya kata, viongozi wa kata, na waagiza uongozi wa kata kuanzia ngazi ya mtaa kwa kutumia kamati za mazingira zilizopo. Kama hazipo nimesema ziundwe, na kwa kushirikiana na timu za ulinzi ziwe zinafanya doria pale ambapo huwa tunapanda miti, pale ambapo kuna misitu ya asili ili isiharibiwe. Afisa wa misitu wa halmashauri zote mbili, simamia hili na utekelezaji wake niwe napewa taarifa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi wa Tunduma, napenda pia kutumia fursa hii ya uzinduzi wa kampeni hizi za upandaji miti kuzienzi jitihada za mji wetu kwa jinsi ambavyo zimekuwa zikiendelea. Mji wetu ni unakuwa sana, na wote tujue kwamba sasa hivi hii imekuwa halmashauri ya mji, inaendeshwa kimjini mjini. Amesema hapa diwani wa kata ya Tunduma, hapa ni mjini na kila kitu kinafanyika kimjini na sheria zipo za kimjini. Lazima tukumbuke kwamba tukitoka hapa tunaenda kwenye manispaa. Kwa hiyo tuwe tunaishi kimjini na sheria za mjini zifuatwe. Kila mkazi wa mji wetu wa Tunduma katika kuadhimisha siku hii kwanza ya Mapinduzi, lakini katika uzinduzi wetu wa kupanda miti, kila mkazi kwenye mji wake apande miti. Wakazi wapande miti, tujenge tabia ya kupanda miti kwenye nyumba zetu, kwenye shamba zetu, kwenye mazingira yanayotuzunguka, madukani kama hapa, tupande miti na tuitunze. Panda miti ya matunda, panda mti wa kivuli, utakusaidia. Kila mtaa ndani ya halmashauri uanzishe kitalu cha miti. Anzisheni vitalu vya miti kila mtaa. Tumelalamikiwa hapa na mheshimiwa diwani kwamba wakipanda watoto wa shule wanakuja kuchukua, lakini kila mtaa ukiwa na kitalu chake, maanake zile shule zote zitakuwa zinakwenda kwenye mtaa kuchukua miti badala ya kuchukua hii hapa ambayo tuliokwisha kupanda. Kwa hiyo kila mtaa uwe na kitalu cha miti kuhakikisha kwamba inawasambazia wananchi wa mtaa wake unaohusika. Afisa wa misitu, fuatilia hilo. Na sekondari ziunde klabu za mazingira ili tupate Watanzania wenye uchungu wa kutunza, kulinda na kuyaendeleza mazingira yao. Lazima tutengeneze mazingira ya kupenda misitu, kupenda mazingira kuanzia watoto wanaposoma shule, ili waende na hiyo tabia. Kwa hiyo shuleni klabu za mazingira zianzishwe kama hazipo, na wanafunzi wafuatilie. Afisa elimu upo hapa, agizo hili litekelezwe, na nikitembelea huko mashuleni hizi klabu nizione. Ni marufuku mifugo kuzurura ovyo. Tutakukamata, Tutakupiga faini, tutakushitaki, tutakupeleka mahakamani, tutakufunga, utalaumu baadaye. Niwakumbushe swala zima la usafi wa mazingira katika mji wetu wa Tunduma. Kwa kiasi kikubwa wote tunaona tunajitahidi sana kuboresha usafi katika mazingira yetu, lakini bado maeneo mengi ni machafu. Bado kumekuwa kuna watu wanakinzana na jitihada zinazofanywa na halmashauri kuhakikisha kwanza mji wetu unakuwa safi. Naendelea kusema Huu ushakuwa mji, lazima tuendane kimji mji. Watendaji wa kata na mitaa, simamieni na chukueni hatua za kisheria kwa yoyote anayesababisha au anaendelea kufanya uchafuzi wa mazingira katika mji wetu wa Tunduma. Wote tunajua mazingira yakiwa machafu, mambo yanakuwa machafu.
Nishukuru halmashauri ya mji wa Tunduma kwa maandalizi kuhakikisha kwamba siku ya leo tunafanya zoezi hili katika maeneo haya. Ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, swala la miti ni swala muhimu sana, na tunapaswa kuzingatia kwamba tupande miti kwenye maeneo yetu, tupande miti kwenye miji yetu, lakini tusiishie kupanda tu, tuipande lakini pia tuitunze ili miti hii iweze kukua na baadaye tuweze kupata shughuli, tuweze kupata afya na tupate katika hewa nzuri kupitia miti ambayo tunakuwa tumepanda kwenye maeneo yetu.
Elizabeth Kamli Mwangaya. Nimeliona ni zuri na litatusaidia, maana wajua linatupiga sana, tunashindwa hata mahali pa kutulia. Kwa hiyo serikali kama imeamua kutupandia miti imefanya jambo la heri. Wazazi pia tutajitahidi, maana tumesisitizwa, sisi ni waelewa na tuna akili timamu.
Ayubu Mlimba, diwani wa kata ya Mwakakati, halmashauri ya mji wa Tunduma. Zoezi la upandaji miti ambalo leo hii ni siku ya kwanza, naamini kwamba limekwenda vizuri, ukizingatia hata hotuba za viongozi wetu zimeweza kuwajenga wananchi wetu kusimama katika hali ya kuweza kuwapa uhamasisho, wakahamasika kuweza kupanda miti. Lakini na zoezi lenyewe ambalo tunakwenda kupanda katika halmashauri, katika barabara ambazo zilikuwa zimetagetiwa ni zuri sana. Kwa sasa hivi tena tunairudisha miti ili mji wetu ukae katika hali ya mazingira mazuri ya kuwa na miti. Na miti ni uhai. Miti ina faida zake.
Rehema John ni afisa misitu halmashauri ya mji Tunduma. Kama halmashauri tuna lengo la kupanda miti isiyopungua 1,500,000. Hilo ni lengo la kitaifa. Lakini katika mkoa wetu wa Songwe tuna lengo la kupanda miti isiyopungua milioni 2. Kwa hiyo kama halmashauri tuna jukumu la kupanda miti isiyopungua milioni 2 kwa mwaka. Na kwa mwaka huu tayari tumeanza toka tarehe 9 mwezi huu, Jumatano iliyopita tumeanza kusambaza miche katika kata tofauti tofauti kwa lengo la kupanda katika maeneo ya barabara kando kando, kupanda kwenye vyanzo vya maji, kupanda kwenye taasisi, lakini pia tunahamasisha wananchi mmoja mmoja kupanda miche isiyopungua 10 katika maeneo yake ya makazi ili hatimaye tuweze kufikia lengo.
Uliposikia hapa ninaposema kwamba kila mtendaji wa mtaa atakuwa na ana register, anampa mtu miti kama ni miwili ni mitatu, anamrekodi, na kwa kufanya hivyo atakuwa na msupervise, kwa sababu hii miti tunayopanda lazima ikue, na ambaye atakuwa amefanya vinginevyo, maana inabidi anunue mti wake na upande ili kuhakikisha hii miti ifike kule tunapokuwa tunataka ikue na iendelee kuleta kimvuli. Huo ndio unavyotakiwa. Watendaji wote wa mtaa, wa kata lazima wawe na rejista ya miti tunayoitoa, kwanza kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya takwimu, lakini pili kwa ajili ya ufuatiliaji kwamba ikue. Hiyo ndio mkakati uliopo kwamba kuhakikisha hii miti tunayoipanda inakuwa. Tunatakiwa kupanda miche, target ni miche 1,500,000. Na kwa sasa hivi tunatakiwa kila at least kila baada ya mwezi au miezi miwili tunapanda miche sio chini ya 300,000 ili kuhakikisha kwamba inakuwa zoezi endelevu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.